Warahmatullahi wabarakatuh. Mashaallah tabaraka rahmani. Ndugu zangu wapenda kheri, baada ya kutoka Moshi katika projekti yetu inaendelea kujenga msikiti, alhamdulillah nimefika kwa ndugu zetu, nimefika Yombo hapa mashaallah. Ndugu zangu wapenda kheri, la umuhimu na jambo kubwa limetuleta hapa, kuna ndugu zetu wana mtihani, ni watoto ni mayatima, wengine hawana baba hawana mama na wengine hawana baba kabisa, wapo 50. Ndugu zangu, ndugu zetu hawa mashaallah wanajitahidi kwa hali na mali kwa ajili ya kuwapa msaada wa elimu, kwa ajili ya kuwatengenezea akhira yao, akili sehemu ya makazi, yani makazi ndio haya mnayoona, vyumba kama hivi mnavyoona, vyumba vitatu, lakini vile vile na hii ni madrasa haitoshelezi. Dada yangu kutoka Kariakoo, Mwenyezi Mungu akulipe, Allah akujalie. Leo insha Allah nimefika ofisini kwako, umenipa hamana niifikishe kwa ndugu zetu hawa, lakini kuna mahitaji mengi, kuna mahitaji ya chakula kinahitajika hapa, sukari, maharage, kwa sababu watoto hawa wanakaa hapa hapa nyuma huko. Allah kawajalia wamepata ardhi na wamepata tofali kidogo, lakini adhikizi haja ya kujenzi. Kwa hiyo ndugu yangu mpenda kheri, viongozi wetu, walimu wetu waliochukua dhima na dhamana ya kuwasaidia vijana hawa, inshallah mmojawapo atatoa maelezo ya kina kitu gani kinahitajika hapa, na sisi tufanye haraka kwa ajili ya kuleta. Sio lazima ndugu yangu utume, unaweza ukafika hapa na ukaona uhalisia ya vijana wetu na ndugu zetu jinsi gani wanahitaji msaada wetu. Hawa wamejitolea kwa ajili ya Allah, na sisi inapaswa kujitolea kwa ajili ya Allah kama tulivyokuwa tumejitolea katika masuala makubwa mazito, na hili vile vile ni la kwetu inshallah. Karibu.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala habibi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma habibi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama mazungumzo mengi ambayo yaliyokuwa yamezungumzwa ni sahihi kabisa, lakini mimi ninayezungumza hapa kwa jina naitwa Abdullah ibn Muhammad maarufu sana Mikongo, ni mlezi wa kituo hiki nikishirikiana na mwenzangu Bwana Saidi ibn Ibrahim, tuko pamoja hapa. Lakini shida iliyokuwa kwa hapa ni shida kubwa kubwa sana, na shida zipo nyingi, lakini kiuhalisia ambayo iliyopo, kwanza, swala zima la chakula. Swala zima la chakula imekuwa ni mtihani kwa watoto hawa. Lakini mbili, watoto hawa, hili jengo kama tunavyoliona, jengo lilikuwa limetengenezwa kwa ajili ya madrasa, lakini kutokana na mahitaji ambayo yanayohitajika tukaona hatuna jinsi ya kufanya, ilibidi vyumba tuvitoe sasa kwa ajili ya kulala hawa watoto. Kwa hiyo wanalala kwenye madrasa hii, lakini Mungu amejalia heri, tumepata eneo hapa, tumepata ardhi, lakini ardhi hiyo itakiwa ijengwe, sisi hatuwezi. Tukaona kwamba basi tumepata fursa hii ya kuwafikishia ujumbe huu. Kwa kweli tunaomba ala kulli hali, vyovyote itakavyokuwa, mtusaidie katika swala zima la ujenzi, ujenzi ambao utakaowafanya watoto hawa sasa wapate sehemu yao ya kudumu, na mahitaji ni makubwa, lakini tunashindwa kupokea watoto kwa sababu ya eneo limeshakuwa ni dogo na watoto ni wengi. Kwa hiyo inshallah tunahangaika kadiri ya hali. Kwa hiyo tunachohitaji tupate mchele, sukari, mafuta, maharagwe, njugu mawe, kunde na kadhalika, vile ambavyo vinajulikana kwamba hivi vinafaa kuliwa. Basi watoto hawa hawachagui dagaa, sijui wanakula kila kitu kwa idhini yake Allah. Yoyote mwenye kupata kheri akawa nacho, basi atusaidie tena, atusaidie haswa, kwa sababu hivi ndi vitu ambavyo vinaumiza kichwa kweli kweli. Na isitoshe sisi hatuna wafadhili, tuna wafadhili, tunakukuruka wenyewe. Tumetoa taarifa huko, wametugia kilo 5, tumekuvuka huko tupata kilo 10, ili mradi watoto wao waweze kula na maisha mengine yafuate. Watoto ni wetu, wajibu wetu kuwasimamia watoto hawa. Karibuni, shima alaikum, wake kwa waume, waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu pia. Ni wajibu wetu kuhakikisha watoto hawa wanaishi katika maisha yaliyokuwa mazuri. Karibuni sana sana, karibuni inshallah biidhnillah.
Ndugu zangu wapenda kheri, ndugu yetu kajieleza vizuri kabisa. Kilichofuatia tukwenda kuona eneo ukubwa wake na hizo tofali insha Allah biiznillah karim. Sio lazima wewe ujenge lote, una tofali 1000 insha Allah lete hapa.
Una mifuko ya simenti ya 20, 50, lete hapa, tunajenga misikiti kwa ajili ya watu. Lakini vile vile hiki kituo cha mayatima na watoto wetu leo hawa hawajapenda kuwa ni mayatima, lakini ni kadari ya Allah tabaraka rahman. Lakini inawezekana kesho kawa ni wewe mwanao, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua. Kwa hiyo hili jukumu sio la mabwana tu, hili jukumu la kila Muislamu. Ndugu zetu tunawaomba sana, tutatoka hapa inshallah kuona ile eneo ukubwa wake. Eneo lipo la kutosha kabisa, lakini kwanza ujenzi ndiyo ni mtihani. Mimi na wewe tushirikiane bega kwa bega, Allah atatulipa. Shukran. Tukitoka hapa tutaenda kuwapigia vile vile muone ukubwa wa eneo na tofali zilizokuwa zimepatikana. Weka stop. Ndugu zangu wapenda kheri, eneo ndio hili hapa. Alhamdulillah, mnaliona eneo lote hili na tofali ndio hizi hapa, mashaallah. Ndugu zetu mjitahidi tumepambana. Kwa hiyo hili eneo tunahitaji kujenga na sisi ndo wajenzi sasa. Alhamdulillah. Na kisima mashaallah, ndugu zetu mpaka kisima kile pale na kituo ndo hiki hapa. Kwa hiyo jengo hili na eneo hili ni kitu kimoja, lakini tukijenga hapa itakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo maelezo mengi hatuna haja nayo, kwa sababu tushatoa maelezo kama hali ilivyokuwa na mazingira na eneo ndo hili hapa. Kwa hiyo ndugu yangu mpenda kheri, unaweza kufanya kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu atakulipa chochote unachokiona kinastahili kutoka, toa kwa ajili ya Mola wako inshallah, Mwenyezi Mungu atakulipa. Niko radhi tulete muda wote, saa yote, ndugu zetu wapo hapa, ukifika watakupokea na sadaka yako uliyokuja nayo wataipokea. Shukran, asante.